Mimi naenda kukutana na Ali Mufti atuambie nini ambacho huko mitandaoni kinazungumzwa. Lakini hat-trick sioni.
Msalimie bwana.
Sioni hat-trick, ila ninachokiona pengine Ali njoo. Ngoja kwanza Ali aniambie anachokiona ni kitu gani. Ali, shwari.
Naam. Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Muda mrefu sijakutana na wewe.
Kweli kabisa. Na wewe kidogo ulikuwa na mambo mengi mengi katikati, lakini
Juzi moja nimekuona Dodoma.
yani
Ulikuwa ni wewe?
kwa mbali nilikuwa mimi.
Ya, kwa mbali ulikuwa ni wewe.
Nilikuwa ni mimi lakini sio kivile.
Sio kivile. Nashukuru sana kuungana nawe hapa.
Ni kweli.
Lakini unaweza ukaja huku.
Nashukuru.
Hizi t-shirt ambazo umevaa huwa wanavaa Tiger Woods kwa ajili ya
Sawa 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 sawa. Wale watu wa golf.
ule mchezo wa golf.
Wewe wa golf.
Sasa ni moja kati ya mchezo ambayo inasemekana kwamba ukitaka ucheze inabidi kwenye ujana ujipange vizuri. Ila na ukitaka kubaki kijiweni unasukuma rudi huku, imeenda huku. Amechukua mbili, subiri. Kwa hiyo ni kupanga ni kuchagua.
Lazima utulie kidogo kwenye enzi za ujana.
Karibu sana. Kwa hiyo nadhani wewe unaelekea huko huko kwenye golf, sio?
Asante. Tuseme inshallah.
Au unapenda draft?
Hapana.
Karibu sana. Karibu sana. Nini ambacho kimeandikwa mtandaoni wakati ambapo tunashuhudia Simba ipo kwenye maandalizi ya mwisho kukabiliana na klabu ya Bravo do Queens?
Ya Mangasole Edward na watazamaji wote wa Viwanjani, kipindi bora kabisa cha michezo Tanzania bila shaka.
Baba.
Kipindi baba cha michezo.
Baba huyo.
Kila mmoja anafahamu ambacho kimejiri jana katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Kwa hivyo ni lazima tuanzie pale ambako tuliishia jana, alafu kisha tutaendelea ambako tunaelekea katika majira ya saa 10 pale katika dimba lile lile la Benjamin Mkapa. Mambo hayakuwa mazuri kwa upande wa wananchi kutokana na matokeo ambayo yametokea pale katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Na baada ya mechi meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe aliweka andiko hapa. Andiko linasemaje? Andiko refu hivi, lakini tutasoma kiasi. Anasema ndio maisha ya football yalivyo. Ziko nyakati nzuri sana, utashinda na kufurahi kila unapo kwenda uwanjani, kisha zitakuja nyakati ngumu. Utaipoteza kabisa furaha, wachezaji watavuja jasho na bado matokeo hayatokuwa upande wako. That's football. Yanga Sports Club kwa sasa tuko kwenye kipindi kigumu sana. Andiko refu sana, lakini hili kwa ujumla linawahusu mashabiki wa Young Africans kwamba kutokana na mapito haya, kwa sababu ni mechi ya tatu mfululizo Young Africans inapoteza katika mechi mbili za NBC Premier League, lakini mechi moja ya ligi ya mabingwa, na ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi, afu ni nyumbani, ni nyakati ngumu. Kwa hivyo ni nyakati ambazo kimsingi kwa mashabiki wa Young Africans wanahitaji utulivu, wanahitaji wasipoteze focus. Jana niliona picha baadhi ya mashabiki walipanga foleni na kuwapigia makofi wachezaji wao wakati basi likitoka pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Okay.
Nafikiri hicho ndicho viongozi wa Yanga wanakitamani kukiona. Sasa tuende katika upande wa wapinzani. Hawa ni Al Hilal kupitia ukurasa wao rasmi walianza wakati tu walipopata fursa ya kwenda kufanya mazoezi ya mwisho katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Wakaamua kwenda na milio ya Tanzania, wakatumia lugha ya Kiswahili.
Hii ni baada. Hii ni baada.
No, hii ni kabla, hii wakati wanaelekea kwenye mechi. Wanaelekea kwenye mechi kwa maana ya kwamba ile mazoezi ya mwisho yale. Si unapata fursa ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Okay.
Yes, wakaweka post wanasema utulivu kabla ya dhoruba ndani ya Benjamin Mkapa. Utulivu kabla wakati wanaelekea. Hii ilikuwa ni kabla ya mechi.
Sasa kwa nini walitumia hivyo viemoji viwili? Hasa hicho cha kwanza. Kwa nini walitumia sana hicho cha kwanza?
Wengi wamekuwa wakisema ya kwamba mbali na ukaribu, kwa maana ya kwamba Sudani sio mbali sana na sisi, lakini sio hivyo tu, kocha wa Al Hilal Ibenge ni mzoefu wa Tanzania, anaifahamu vizuri Tanzania, anafahamu soka la Tanzania, anajua ushabiki wa Tanzania upoje.
Kabisa.
Kwa hivyo inawezekana walikuwa kuna watu wanawahitaji wawasaidie kidogo. Na unaweza ukaona kwenye comment hapo anasema nyie ni familia kabisa, ubaya ubwela ukawe juu yenu na tumewapa baraka zote.
Bila shaka alimaanisha kusema hivyo. Kwa hivyo nafikiri ndicho walichokuwa wanakifukuza. Unakumbuka wakati Mamelodi walikuwa wanakuja na wenyewe vile walitembea na upepo fulani hivi wakati wanakuja hapa Tanzania.
Mamelodi hata Raja Casablanca.
Yes, huwa wana hiyo mambo, wanajua soka la Tanzania.
Yeah.
Lakini leo hii asubuhi wameweka posti wenyewe wakisema ya kwamba, wakiwaambia mashabiki zao ya kwamba asubuhi njema ambayo shabiki wa Al Hilal anaitamani ni ile good morning ambayo baada ya kushinda tena away mbali na nyumbani.
Yeah.
Ndio asubuhi njema ambayo wao wanahitaji mashabiki wa Al Hilal. Wakaamua kubadilisha lugha hapo kama katika lugha yetu ya Kiswahili. Hayo ni mambo ya Al Hilal. Tutoke hapo twende katika ukurasa mwingine. Huyu ni Pacome Zouzoua, wamezoea kumuita profesa. Yeye naye akaandika andiko refu kidogo, haswa kupeleka ujumbe kwa mashabiki wa Yanga kutokana na disappointment ambayo imetokea jana. Hawakutarajia, wengi wao walitamani kuona ya kwamba Yanga jana angeshinda ama labda kukosa kosa basi angalau basi hata pointi moja, lakini yakatokea ya kutokea, na anasema ya kwamba wamekuwa wakipoteza mfululizo, na kama tulivyosema awali ya kwamba wamepoteza katika michezo miwili ya NBC Premier League na mchezo mmoja wa hatua ya makundi.
Yeah.
Ni matokeo mabaya yenye kufuatana ambayo kimsingi wananchi hawana furaha nayo, lakini anasema watarejea kwa kishindo. Wanahitaji kuwa mashabiki wanahitajika kuwa wavumilivu katika nyakati hizi ngumu ili wasiweze kuwavunja moyo wachezaji wao. Bila shaka na wao pia wanaumia sana mashabiki. Ama unasemaje Mangasole?
Mashabiki wanazungumza.
Kwa maana ya, yes, kwa maana ya wachezaji na wenyewe wanaumia sana kwa sababu wao ndio wanaovuja jasho uwanjani.
Mashabiki wanazungumza sana, yani ukiangalia mashabiki wanachozungumza. Sasa
Huyu anasema bahati haikuwa yetu. I trust professor, ila yes, mambo mengine tuyaache.
sawa.
Sawa, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone nini kimeandikwa. Unafahamu ndio tulisema mashabiki, ushabiki ule wa
Unamjua kwanza Charlie Chaplin?
yes, namfahamu.
Alikuwa na tabia kusimama hivi.
Niko.
Yes. Sisemi huyu ni Charlie Chaplin. Lakini amesimama kidogo kama Charlie Chaplin. Mmoja kati ya wachekeshaji ambao nawapenda sana Charlie Chaplin.
Sawa. Yes, mimi nakumbuka picha hii ilipatikana Kigoma. Picha hii ilipigwa kule Kigoma kule wakati Simba Sports ilienda kucheza dhidi ya Mashujaa na ikashinda goli 1-0 katika dakika za mwisho.
Okay.
Pasco Kabombe anasema dakika za jioni.
Striker wa.
Tena zile za jioni kweli kweli, unajua.
Okay.
Zilipigwa kona mbili pale. Kwa hivyo ndio picha hii ilipatikana. Aliposti hapa Ahmed Ally baada tu ya dakika 90 za Benjamin Mkapa za jana pale. Akaandika nimefurahi vibaya mno.
Hiyo baada ya mechi jana.
Baada tu ya kipenga Ahmed akaweka.
Aliambatana na Joh Makini pia.
Joh Makini naye akaja akacomment hapo kwamba mwingine akasema humu tu. Sisi wa Sudani tumefurahi vibaya. Ndio maana nikakwambia wa Sudani walikuja na wakachanganya kidogo na lugha ya Kiswahili kidogo kwa sababu wanajua upepo wa nchi.
Unajua pale Muhimbili kulikuwa na Wasudani na bado nadhani pengine yeah,
Wale wa Sudani. Unafikiri bado wapo kumbe?
masomo alafu bado.
Ushaenda kutibiwa? Bado. Sawa, tutoke hapo tuende kwenye posti nyingine tuone nini kimeandikwa hapo. Yes. Ahmed sasa asubuhi ya leo akaamka pia. Unafahamu kwamba leo hii wale waliokuwa wamejiandikisha kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la upigaji kura kwa ajili ya serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo bila shaka wengine wameshakwenda, wengine ndo wanakwenda sasa. Na yeye akaamka akasema nimeshaamka naenda kupiga kura, kisha naenda Benjamin Mkapa kuipambania Simba yangu. Mwana Simba amka sasa ukapige kura, kisha twende uwanjani. Tiketi zinaendelea kuuzwa leo katika vituo vyote.
Hivi bado tunaendelea au sawa?
Bado tunaendelea? Bado?
Hii nitakuuliza baadaye.
Sawa. Sasa bwana, baada ya yale yaliyojiri katika dimba la Benjamin Mkapa, baadaye Gamondi naye Master Gamondi tulizoea kumuita hivyo, Miguel Gamondi naye akaweka thank you kwa maana ya kuaga mashabiki wa Yanga na wapenda soka kwa Tanzania kwa ujumla. Anasema kwanza anawashukuru, lakini watasalia katika mioyo yake, na kwake yeye ni furaha kuwa sehemu ya kuandika historia ya kuwa kocha katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hivyo jana Gamondi bwana amewaaga rasmi wa Tanzania na haswa wananchi.
Okay.
Yes.
Sawa. Na baadhi ya mashabiki wameonyesha pia hisia zao.
Wapo wengine wanasema rudi bwana kocha.
Yes.
Yaani unaondoka usiku kwa sababu posti iliwekwa usiku.
Sasa ndege nyingi zinafanya safari za usiku, hata angeondoka saa ngapi? Sawa, okay. Sawa.
Yes, hayo ndio ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii.
Sawa. Kwa maana hiyo tumemaliza hapo kwenye swala hili la
Lakini nikukumbushe tu Mangasole Edward, inawezekana kwa sababu ulikuwa katika kipindi labda haujapata taarifa ya kwamba Tanzania of course imepata taarifa ya kushtusha kidogo ya msiba aliyekuwa mbunge wa Kigamboni Dr.
ya tulipata.
Ndugulile, Faustin Ndugulile.
Yes.
Alikuwa huyo mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO, na alitarajiwa kuanza, yes, ukanda ya Afrika, na alitarajiwa kuanza majukumu yake mapema mwakani.
Afrika huo.
Kwa hivyo kabla hatujaanza kunufaika wa Tanzania na mtu huyu, Mwenyezi Mungu amechukua amana yake.
Yeah, ni tukio ambalo ama ni hali ambayo ikikuta watu lazima kila mmoja aanze kukumbuka mazuri ambayo amekuwa akiyafanya. Mimi namkumbuka wakati akiwa waziri wa afya, jinsi ambavyo alitumia taaluma yake ya afya kuweza kusaidia pia Tanzania kwenye maeneo kama hayo. Lakini hatuna namna na inabidi tukubaliane na matokeo kwa sababu wote njia yetu ni hiyo hiyo, ila wengi wanaogopa kutangulia, lakini kila kitu kitakuwa hivyo.
Wote njia yetu ndio hiyo ndio moja. Sawa, ulitaka kuniuliza swali, unaweza kuniuliza?
Nilikuwa nataka kukuuliza hivi, ukienda kupiga kura unaweza ukatoa sababu kwa nini niwahi kupiga kura au
Ukatoa sababu kwa sasa.
yani kwa msimamizi wa kituo, naomba nipige kura haraka. Yani unaweza ukatoa sababu,
Sasa changamoto ni moja. Nafikiri sababu unaweza ukatoa kwa wale uliowakuta wapiga kura wenzako, kwa sababu utakuta foleni pale. Sasa kama umekuta foleni na wewe unataka upige kura haraka, basi unaweza ukawatoa hiyo sababu kwa wale ambao umewakuta kwenye foleni. Jamani, nisaidieni mimi jamani, niwahi, labda nataka nikaongoze kipindi baba cha michezo Tanzania kinaitwa Viwanjani, si mnanionaga mimi Mangasole?
naombeni nipige kura haraka, hali yangu hairuhusu kusimama muda mrefu, najisikia vibaya, nipige kura.
Sawa, hilo nao unaweza kwa kusikiliza.
Naombeni nipige kura haraka niende nikatazame kipindi.
Okay, sawa.
Asante mtazamaji, tunaenda mapumziko, tutarejea baadaye.